Dharau. Dharau. Leta zako sikelei mwanangu. Unaniletea dharau mwanangu. Unaniletea dharau mwanangu.
Wewe tondoke, unajifanya kidume.
Usiniletee dharau mpumbafu wewe.
Mlegevu. Nyo, unajifanya kidume kumbe junya. Tondoke wewe.
Jamani, kimemkuta nini tena jamani? Au ndo mambo yake ya udokozi haya jamani?
Subiri kwanza tumweke chini.
Kangu kimekukuta nini jamani?
Taratibu taratibu.
Jamani. Ehe, imekuwaje? Naomba uniambie. Usinifiche ili nijue naanzia wapi.
Tulikuwa tunacheza kamari pale nyuma ya godown.
Ehe.
Mara ghafla ukaingia Somba Somba pamoja na Posa.
Posa? Posa huyu ninayemjua mimi. Posa huyu kaja, Posa huyu kaletwa, maana Posa ninayemjua mimi ni chizi na wewe unalijua hilo.
Sikia, Posa ndo huyo huyo. Na yule ni mtoto wa mjini kisha kuzidi maarifa. Sasa hivi anatembea na nikabu.
We Somba Somba, salamu alaykum dada.
Wa alaikum salam.
Hilo ni chezo dogo sana kwangu mimi. Ehe. Ikawaje?
Kikubwa nilichokiona, bwana mkubwa alikuwa na TV na hiyo TV inasemekana kwamba imeibiwa kutoka kwa Posa. Kwa hiyo katika purukushani Somba Somba akawa amemkita mkasi kisilani.
Sawa. Sitakubali. Hapa walipoingia sasa wamefika mbali sana. Yangu mimi yaende kisheria, ya kwao wao wachukue sheria mkononi. Sitakubali. Endelea kumtibia huyu, mimi narudi.
Sasa dada,
Nimesema endelea kumtibia, mimi narudi.
We nani?
Sasa nisikilize kwa makini. Sihitaji uongee chochote. Nisikilize kile ambacho mimi nachokitaka.
Posa. Umepona?
Kama unavyoniona. Kwa hiyo ulitaka mimi niwe chizi ili mradi ubaki na Somba Somba. Sasa ujinga wenu wote mliokuwa mnaofanya na ujua. Sio kwamba nilikuwa siujui, na kukumudu na kumudu na kuweza vizuri, ila nilikukalia kimya kwa sababu kuna mipango yangu nilikuwa naiseti. Na nafikiri unanijua. Mimi kwenye swala la kushare mapenzi kwangu kawaida, ila kwenye hela ndio ugomvi wangu unapoonekana. Sasa niache nipumzike zangu. Akija mtu sitaki kumwambia kama nimefika hapa, wala nipo mundani. Wewe si unapenda ukewenza? Penda na matatizo yangu. Usione bwana mtamu. Na mimi vile vile nione hivyo hivyo, kupenda boga upende na ua lake.
kaa vizuri sasa.
Niache. Wewe sio mwana nini, wewe mwenyewe chawa tu kwa Somba Somba.
Tuyaache hayo kwanza, subiri ukae sawa. Mimi ningekupo kama hivyo unavyonifikiria, nisingerudi kukusaidia unajua.
Eti niache ikae sawa. Niache nikae sawa. Unachukulia poa kilichotokea? Unachukulia poa kilichotokea? Na kama ungekuwa mwana, ungeonesha ushirikiano katika msala. Yaani mimi nishapata maumivu unaonesha wana. Huo wana kweli? Huo wana usinichi?
Kwa hiyo ina maana msaada wote unaokupatia huna umuhimu kwako?
Zero. Hakuna umuhimu wowote. Yaani zaidi ya kunitia hasira. Labda nikwambie kitu kimoja, wewe ndio utakuwa radio call ya kumpelekea Kasanga mwenzio. Mimi ndo mzee wa ura mduu, masala sipendi nitamvunja mtu mguu. Labda nikwambie kitu kimoja, yani fagio nishauza inamfagilie nani? Nakwambia vipi kitachokuja kutokea na kiweka chini ya kapeti. Ila wewe ndo utakuwa mtu wa kwanza kusimulia story hii. Jichenge. Chukua time. Wasichana kama sometime mtaani kwetu tunapofagia ndoo za maji watoto chote bombani. Eti mwisho nitokea msala nishatoka na maumivu nishapigwa mkaso wa tumbo eti mwana anakusaidia. Anyway. Acha, so anasema mvua inyeshe, waone panapovuja. Asa ataona panapovuja kabla mvua kunyesha.
Sasa naomba nisikilize. Mimi hapa sikuja kwa maneno. Nimekuja niwape pesa yenu, mnipe TV yangu. Full stop. No discussion for this. Come on. Yeah.
Sasa ungesubiri kwanza walau dada apate afadhali. Alafu hiyo hela yako hiyo ungekuja kumlipa na yeye mwenyewe akiwepo.
Naomba nisikilize. Wewe kiasi cha pesa ninachodaiwa unakifahamu vizuri sana. Usiniletee mambo mengi. Mimi sina sababu ya kumsubiria huyo ambaye sijui atapona lini. Mimi naomba tu unipe nilichokifuata niwape mzigo wenu. Sawa? Na nahisi sitokuwa na maongezi mengine zaidi ya hayo.
Nisikilize kwa umakini dalali. Sina sababu ya kukuficha kitu chochote. TV yako imeibiwa.
Wewe. Nini? Ah, wewe. Ah. Ah. Hayo maelekezo usinipe mimi, nenda ukampe mjumbe. Mimi nilichokifuata ndicho kilichonileta. Wewe usiniambie chochote mimi. Alafu wewe itakuwa TV umeuza ili umtibie huyo chizi wako. Sasa leo nataka nikuonyeshe picha ya Sandeo au Loha. Na hapa ndipo mtapokuja kujua kwa nini Wahindi walikuwa wanamweka Amrish Puri kuwa adui mkuu. Kwa sababu yule akimkamata mwanaume hana mswalie mtume, ni mwendo wa kuchinja, ni mwendo wa kunyonga. Na kama akimkamata mwanamke anachokifanya anakijua yeye, kama yule mzee wa tai, mzee wa ofisini. Na ndio maana hata mimi nataka nifungue ofisi kwa sababu ya watu kama nyinyi, niwachukue video niwarekodi. Chance naonyesha.
We toka huko ndani Dalali Masudi. We Dalali Masudi, wewe.
Unataka kuja Dalali Masudi?
Dalali Masudi, hebu acha.
Wewe ukinishika ili godoro litakuzuru, litakuzuru ili godoro mimi.
Dalali Masudi. Ukichaa wako usiutuletee hapa. Usituletee ukichaa wako hapa Dalali Masudi. Unajua unatuletea ujinga Dalali Masudi.
Ninadai TV yangu. Ujinga.
Unachokitafuta dalali, hili tatizo ni kubwa. Yaani utalipa mara mbili ya hii. Dadangu nadhani unamjua.
Hiyo kesi wewe achana nayo. Kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo tuna uwezo wa kuzungumza na tukavimaliza. Sawa? Na mimi nikiondoka na ili godoro, nyinyi ndo mtaniletea mimi TV yangu kwa wakati na uharaka zaidi. Na mimi nasemaje? Nyinyi mmejichanganya. Tena nyinyi mmenasa na hamtoki.
Ah, dada umeua.
Nimeua kitu gani na wewe? Wewe unataka uondoke na godoro tulale chini. Madanga yangu akija na yake wapi? Hebu mbebe huku. Muinue tumuingize ndani mpaka watu watukute hapa. Hapa sina muda wa kupoteza. Kuna jambo langu nimelifuata. Ila kuhusu dalali, wewe ndo ashaka mdogo wangu. TV yake ipo ishapatikana. Kwa hiyo cha kufanya, akipata tu fahamu, we mnyenge nyenge, tumia manjonjo yako ili mradi hicho kihela akiache. Kwa sababu akiache atatusaidia mambo mengine. Wewe usialishai kuwa bwana wako, kwani kuna siri? Kwa hiyo vile ulivyokuwa unamfanyia tayari udhaifu wake ushaujua. Kwa hiyo tumia uwanamke wako kisawasawa, mdogo wangu, muonyeshe manjonjo.
Sawa dada, mimi nimekuelewa, ila kuwa makini. Hilo limeisha, nitamnyenga nyenga.
Ai, we tena unifundishe mimi kwa makini. Mimi niko makini, hizi shida za muda tu. Kuna muda ucha Mungu weka pembeni, mdogo wangu. Umuonyeshe kazi, aache hela hiyo. Mambo mengine aende, kwa sababu kuzalilika kwengine huko kwa sababu hatuna kipato. Ila hicho kihela hicho kikipata madeni hatuyapati.
Limeisha hilo dada.
Haina shida, mwenyewe nimemisi kuvaa vinjunga vyangu. Ngoja mimi nichukue kilichonileta.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mwanao kachezea moto katika shimo la moto. Alafu sijai kuzima moto unapowashwa moto. Yaani unapowashwa moto mimi ndo nakuja na petroli naongeza moto.
Kwani
Adhabu nitakupa ustahili wewe. Anastahili mwanao. Ila kutokana mwanao kaingia katika dimbu sio saizi yake. Acha. Asa si ndo zetu yani. Yaani ndo zetu ukiwasha street ndo hivyo yani. Alafu fagio hatuna, fagio tushauza. Haina mfagio nani? Yaani ukileta hizo yani, mimi nakuletea zile Yaani lula tu. Asawe cheka nikuchekee.
Sia. We Sia. Sia. Ina maana wewe na dadako mnaniletea mapicha picha, si ndio?
Unamaanisha nini Anti Mzelo?
Nilijua wewe na dadako ni tofauti kabisa. Kumbe lenu ni moja, si ndio?
Mimi mbona sifahamu chochote? Na mpaka sasa hivi dadangu yuko kwa mtaalamu anaumwa, sikudanganye tena kweli.
Sikuamini kwa lolote. Ninachotaka kuhakikisha Posa yupo ndani au hayupo.
Hapa usifanye hivyo.
Nipishe.
Lakini haikuwa dhamira yangu, nilikuwa nataka nikwambie.
Koma! Funga domo lako mbwa kasoro mkia wewe. Haikuwa dhamira yangu. Posa na Somba Somba wameshirikiana kumjeruhi mdogo wangu mimi. Sijui unanielewa? Sasa akirudi mwambie Mzelu namtafuta. Yaani hili linatoka kwa mjambaji linakwenda kwa aliyejisaidia. Wazungu wanakwambia tu iniwani kumjeruhi mtu pesa yangu ya vijola.
Hapa inatakiwa uondoke haraka iwezekanavyo. Yatakukuta makubwa na mimi sitaki yakutokee.
Wewe ondoa shaka. Hivi vitu vingine ni vidogo tu. Mimi dada yako ninja. Hapa cha kufanya inabidi tu tamaduni itumike.
Tamaduni unamaanisha nini?
Ah, hivyo vitu vingine wewe huwezi kuvijua. Tunajua sisi makonki. Ili jambo rahisi tu kwangu, wala alinipelekeshi.
Tatizo lako wewe unadharau sana.
Sio nadharau, nadharau kwa sababu nayamudu. Hakuna jambo la kuniumiza kichwa hapa. Kama yeye anajua huku, mimi najua huku. Napigana vita ya mchana na usiku. Wala mtu anibabaishi. Hata hao mabosi wenyewe wanadaiwa. Hakuna jambo la kunipelekesha hapa.
Ila wewe ni wa thamani kwangu, usijifanye bondia.
Nafikiri mnafahamu kila kitu kilichotokea na nyinyi ndio wana usalama wa hapa. Nawachia kazi hiyo.
Ila mzee, kumbuka mwanao ni muuza bangi na mvutaji mashuhuri. Kwa hiyo anza kumkanya mwanao, kwa maana jambo tunaenda kulifanya ni kubwa. Ila hatutaki lawama kutoka kwako mjumbe. Hatutojali huyu ni mtoto wa nani, tutafuata sheria vile inavyotaka.
Kwa nilichokiona, au maamuzi ni juu yenu. Sitowapa lawama kabisa katika hili.
Sawa sawa.
Acha mambo yote. Nahitaji unishughulikie hili lililoleta. Maana kwangu ndo la muhimu.
Sawa, hilo ni jambo dogo sana kwangu. Hapa nitakachokifanya ni kumpunguza makali yule mwanamke. Ila sasa wewe jitahidi umalizane naye.
Wakumalizana naye ni wewe. Mimi sina utaalamu wote ambao mimi naujua zaidi ya ngenga tu, maneno tu alonijaa humu mdomoni. Kwa sababu lililonifika mimi ni kubwa. Kingine ninachokitaka, ile dawa ulosema utanitengenezea kwa ajili ya kuwafinyia wanaume kwa ndani, achana nayo kwa sasa hivi haina nafasi. Ila ninachokitaka mimi, yule mama akiwezekana awe bubu, asiongee, asiseme na asisikie kabisa.
Sawa, ngoja nikutengenezee.
Nitashukuru.
Dada. Dalali simuoni.
Sasa kama wewe karibu muone, mimi wa mbali nitamuonaje? Na ulikuwa wapi mpaka anapata fahamu na kutoka humo ndani?
Nilienda chooni nimebanwa na haja ndogo.
Kwa hiyo unataka kuniambia akachukua godoro, si ndio?
Cha kushangaza, kila kitu kiko vile vile, hajachukua chochote.
Hapo sawa, achana naye, nitajua nifanye nini.
Mimi ni mwanaume niliyetimia. Sijajua walinifanya kitu gani nilipoteza fahamu.
Lakini nilipokurupuka nilijikagua nikajiona niko salama. Sasa mimi nilipeleka tu pesa yao wanayonidai. Kosa langu liko wapi mimi?
Sasa Dalali Masudi, kikubwa ni kumshukuru Mungu ulipojiangalia na ukajikuta uko salama. Kingine nilichokipenda mimi ukuchukua sheria mkononi kama alivyofanya yeye kuchukua TV yako.
Hapana, mimi sikufanya hivyo. Japo niliingia katamaa kidogo kakutaka kubeba kale kaulimi kao, yani kale kagodoro. Na lakini pia sikufanya hivyo. Lakini kikubwa walichonichanganya kuniambia TV yangu imeibiwa. Ah, mzee, hii imekaaje? Ikiwa mimi nimeenda pale na pesa yao wanayonidai.
Wewe tumia busara, kuwa mpole, kwa sababu wao wana matatizo ya kumuuguza Posa. Cha msingi hiyo pesa wewe hifadhi, atakapopata nafuu Posa, mtakutana, mtalimaliza hilo tatizo, kwa sababu hamna mtu mwingine atakayemaliza hilo tatizo zaidi ya wewe na Posa.
Hivi mzee, unanielewa kweli wewe? Nimekwambia taarifa nilizopewa TV yangu imeibiwa. Sasa nitaipata vipi ikiwa hata wewe ile siku ulishadadia juu ya mimi kudaiwa? Sasa naomba nisikilize. Yule mgonjwa wewe utadili naye. Mimi kikubwa ninachokihitaji ni TV yangu. Sina kingine ninachokihitaji. Upo nyonyo? Eti upo nyonyo. Upo hapo mjumbe? Na nakwambiaje, mwaka huu tutakuja kuuana. Nitamkata mtu miguu. Yaani kwa hili swala siwezi nikalifumbia macho. Hivi vidude hivi havijakuja hivi hivi from nowhere for this head. No. Come on, discussion. Yes.
Sasa wewe Dalali Masudi, wewe umepata wapi sheria ya kuniita mimi nyonyo? Hivi kweli jamani, mimi mjumbe mzima naitwa nyonyo kweli jamani?
Mpumbavu wewe, usokuwa na haya, mbea mkubwa wewe. Umbea wako mtoto wa kiume utakuponza. Au wewe hujakatwa upo kama wale wa huku au mwenzetu Govinda, tuambizane vizuri. Sasa umbea wako wote uliomwambia Anti Mzelu nimeupata. Tena ukome kunifuatilia mbwa wewe.
Mbona maneno yanakutoka, matusi yanakutoka tu rafiki yangu. Kwani mimi kuna ubaya gani hicho ukipeleka kule?
Acha ujinga wewe. Wewe yale uliyoongea ni mazuri. Ujinga wako ule uliongea ni mzuri. Sasa wewe baada uende kule ukautulize moto, ndo kwanza umeenda kuupepea ili uniwakie. Sasa kwa taarifa yako hakuna baya yote ilionikuta. Niko ngangali nganganga. Umenielewa sijui eh? Wewe unajifanya mwanaume, maana kwenye wanaume bado hujatimia. Ndo kwanza bado kitoto kidogo kama kuku wewe kifaranga. Wewe kama kispika katangaze na hili kwamba nimekutana na Posa ameniambia mimi Govinda, katangaze.
Oi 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 oi. Jamani, vipi hapo? Alafu hayo mapenzi gani ya kukandamizana kandamizana ukutani jamani? Alafu wewe mtoto mdogo na mambo ya ajabu wewe, pumbavu. Hebu toka hapo. Toka.
Kuna mambo tunayaweka sawa tu. Wewe usijali.
Alafu wewe. Wewe. Tatizo hivyo ulivyowekwa hivyo, yani kama unatongozwa wewe. Alafu mimi hiyo michezo naijua. Yani hiyo ni kama mbuzi kafia geto kwa masela. Yani aliwi nyama, anywewi mchuzi, wala anyonywi damu. Ni mwendo wa vitu visivyoeleweka, ni yani vululu vululu humo ndani. Haki ya Mungu walai. Sasa sikiliza. Msichafue wa ukuta, mnaona ukuta mpya na upo siridi huo. Nataka nilete mpangaji hapo. Nataka tugeuze kuwa chumba. Msiache mambo yenu ajabu ajabu. Wewe.
Sasa nisikilize kenge wewe. Iwe mwanzo na mwisho, la sivyo nitakuziba huo mdomo.
Karibu baba.
Habari yako tata?
Ah, salama tu, karibu.
Asante, asante.
Karibu kiti.
Asante. Mimi sio mkaaji. Nimekuja kumuulizia Somba Somba, je, amefika?
Alifika ila hakukaa sana. Alisema kuna mambo yake anafuatilia.
Sasa ikitokea akirudi tena, mwambie mimi namtafuta kwa sababu nampigia simu yake haipokelewi.
Kuna usalama lakini?
Hakuna tatizo, ila mfikishie ujumbe huu.
Sawa mzee wangu, haina shida.
Haya, asante.
Unaenda wewe. Unaenda utako unaenda bwana. Twende bwana. Pandisha sio unaenda. Twende. Twende.
Bwana, kuna vyombo namna hii?
Twende.
Wewe leo unaenda.
Huyu anaenda bwana.
Wewe unaenda. Wewe unaenda.
Twende.
Wewe leo unaenda.
We binti, umevaa vazi la stara, lakini kwa ulichokifanya hapa haendani kabisa na hilo vazi ulilovaa. Sio kitu kizuri. Kingine, hiyo ni stara yako. Kwa nini unitupie mimi kopo? We binti,
Kuruka, kuruka. Oi, oi.
Yachi.
Sikiliza, tupeleke kwa aliyekuuzia huu mzigo.
Unapolizwa unafanya jibu kwa wakati.
Afande, sikia afande. Hili swala halina haja ya kufikisha nambari. Tumalizane tu hapa hapa.
Tumalizane? Kwa hiyo unatupangia kazi yetu?
Baskeli yangu, baskeli yangu.
Baskeli utaikuta huko kikoni. Unataka kumalizana?
Akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke. Ah,
Sijaja kupoteza muda, nimekuja kufuata TV yangu niondoke.
Sawa, chukua.
Akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke. Ah,
Tala, leo sitaki mambo ya kurushana rushana. Naomba unimalizie mzigo wangu uliobakia niondoke. No discussion. Come on.
Mapema yote hiyo. Kwa nini usifanye hata baadaye?
Dada samahani. Yaani hii TV kama naifananisha. Yaani ya kwangu hivi hivi yani. Naomba unisaidie nikague, kuna sehemu niangalie kidogo, kuna kalama nilikaweka.
Dalali. Mtu hata umjui. Mambo gani sasa unaleta hapa?
Cha mtu huwa akiendi bure. Sawa. Alafu ukizingatia sisi wote sio Waabeshi, sio Waturuki, sio wa Canada, si ni wa Tanzania. Kwa hiyo nina haki ya